Nao wakuu wa Wafilisti wakamwambia, mbembeleze, mbembeleze. Hapo wamama, hapo ndo wamama wanapoharibu, hapo ndo wamama wanapokosea. Mwanaume anamkinai mwanamke mwenye kelele nyingi. Mwanaume anamkinai mwanamke mwenye mdomo. Kila akirudi, yaani kelele kelele kelele, maneno maneno maneno, wewe wewe, wewe mwanaume gani? Wewe angalia watoto, angalia nini, mimi mwenyewe sindilia. Katika psychology wanasema kelele hizo za mwanamke ni kama wale wadudu sijui wanaitwaje, wanakujaga masikioni afu wanafanya zzzz, yani unasikia kero. Ndivyo ilivyo kwa mwanamke. Kwa hiyo kwa nini wanaume wengi hata wakule kwenye mabaa, ikifika wakati wa jioni, badala ya kurudi nyumbani wanaenda kwenye baa, anakunywa mpaka usiku kabisa, amkute bibie kalala, ndo aingie nyumbani. Mwanaume akibembelezwa atakupa namba, atakupa pin number za ATM. Mwanaume akibembelezwa ATM kadi atakuwa anakuachia. Mke wangu, unataka nini? Saluni katoe. Lakini nataka nikwambie hivi, wamama wengi kwenye ndoa kwanza hawajui hata ATM za waume zao zinakaa wapi. Kwanza tu ile kwamba anawekaga wapi hujui, kama ni juu ya dari au ni chini ya kitanda, inafichwa wapi hujui. Lakini mbaya zaidi, pin number. Unajua pin number ya mume wako ya ATM zake? Unajua namba zake? Kakupa. Unajua pin number za M-Pesa ya mumeo na Tigo Pesa ya mumeo? Wanandoa wengi wa mama hawajui hizo pin number. Lakini nataka nikwambie kuna wanaume ambao anachukua kadi yake anampa changudoa. Unataka ngapi? 600,000. Nenda pale NBC. Katoe afu urudi. Utanikuta ndani. Ah, sasa pin number chukua nakutajia. Anampa kadi, anampa na pin number. Changudoa huyo. Wewe mwenye mali hata namba tu hujui, icha kupewa hiyo kadi, namba tu hujui. Umebaki tu huko nyumbani, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Wewe utatia huruma huko, wenzako wanapewa ATM kadi huko. Hujui kubembeleza. Vitu vinavyoweza kujenga au kubomoa ndoa. Vitu vinavyoweza kujenga au kubomoa ndoa. Na somo hili lina faida kwa makundi yote mawili. Wanandoa ambao wako kwenye ndoa, ninyi mlioko hapa, wengine wako kule wananitazama, wengine wako kule nje wananisikiliza kwenye redio. Wote kwa ujumla walioko kwenye ndoa linawahusu, kwa maana ya kwamba katika ndoa yako utagundua vitu ambavyo vimesababisha ndoa yako kubomoka au vitu ambavyo vimesababisha ndoa yako kujengwa. Mchana wakati tunakula chakula, nilikuwa nasoma message zangu, nikakutana na message ya mama mmoja anasema, mchungaji, naomba nikuone unishauri kwa sababu tumetengana na mme wangu kwa miaka 5 sasa, yeye akiwa kwake na mimi nikiwa kwangu. Sasa nimefikia hatua nataka kwenda kuchukua talaka, tuchukue talaka tuachane, sio tutengane tena, tuachane. Kwa hiyo nataka kabla sijachukua talaka nije uniambie hasara za talaka na faida za talaka. Kwa hiyo unaweza kuona mazingira hayo. Kwa hiyo kuna ndoa ambazo zimefika mahali zimechoka, zimebomoka. Sasa mama kama huyu, nini kilipelekea mpaka wametengana na mme wake kwa miaka 5, na baada ya miaka 5 ya kukaa nje peke yake bado hana hamu wala shauku ya kurudi kwa mme wake? Ndio kwanza anataka kuendelea kutokomea kichakani. Yaani yule bwana anasema simpendi wala simtaki, hana mpango wa kurudi. Nini kimesababisha mpaka huyo mama amefika hapo? Nini kimesababisha mpaka huyo baba wakafikia kutengana na kuachana? Kwa hiyo wanandoa, itatusaidia kwa upande wetu kujifunza vitu vinavyosababisha kujenga, tuvitumie kujenga ndoa zetu. Vitu vinavyosababisha kubomoa ndoa tuviepuke ili ndoa zetu zisibomoke. Lakini kwa upande wa vijana ni faida yako, kwa sababu utapata nafasi ya kujifunza, aha, kumbe hii ikifanyika hivi kumbe ndo inaharibu ndoa hii, kumbe ikifanyika hivi ndio inajenga ndoa hii. Aha, nishajua. Ndio maana nilitaka mbaki ili niwape foundation, niwape msingi ambao wanandoa wengi wameukosa. Wanajaribu kuziba viraka, wanajaribu kuziba nyufa kwenye jengo ambalo limesha click, gorofa ambalo limesha click, jaribu kuziba nyufa kwa kutumia matope. Sasa wewe usije ukaleta nyufa kwenye jengo kama kijana. Ndio maana nimekuweka ubaki kwa ajili ya kujifunza. Amen. Vitu vinavyojenga au kubomoa ndoa. Kwa hiyo katika somo la kwanza, katika somo hili nimeligawanya masomo mawili. Somo la kwanza nitakuwa naongea na mwanamke. Kwa hiyo wamama mpo? Jeshi kubwa mpo? Kwa hiyo katika eneo la kwanza nitakuwa naongea na jeshi kubwa. Sasa wamama kama ni jeshi kubwa, wababa sijui ni jeshi dogo, sijui hapo ndo bado najiuliza, sijui ndo kubwa zaidi. Haya, tutajua. Kwa hiyo katika somo la kwanza nitakuwa naongea na wamama. Nitakuwa naongea na ninyi wamama mambo ambayo mnayafanya au mkiyafanya katika ndoa yanaharibu ndoa. Mambo ambayo mwanamke akiyafanya yataharibu ndoa yake. Na pia nitazungumzia kwa upande wa wanaume. Somo la pili litakuwa linawahusu wanaume. Vitu ambavyo wanaume wakivifanya vinaweza vikajenga ndoa yao, au wasipovifanya vinaweza vikabomoa ndoa yao. Vitu gani wakifanya vinabomoa, vitu gani wakifanya vinajenga. Hali kadhalika kwa mama, lakini tunaanza na wamama. Katika somo la kwanza nimelipa kichwa kinasema chanzo cha mafanikio ya mwanaume ni mwanamke. Chanzo cha mafanikio ya mwanaume ni mwanamke. Kwa hiyo kwa vijana ambao hamjaoa, tegeni masikio vizuri sana, kwa sababu ujue kabisa kwamba mafanikio yako kama kijana, kama mwanaume, hayako mkononi mwako wewe, yako kwa mwanamke utakayeamua kumuoa. Na wewe mwanamke ujue kabisa kwamba umeolewa au utaolewa. Kama umeolewa, ujue kabisa kwamba wewe ndio umeshika kufanikiwa au kushindwa kwa mume wako. Ni wewe, wala sio mume. Mumeo hata kama ni mlevi wa kulala kwenye mtalo, tunasema kosa sio lake, kosa ni la kwako.
Mumeo kama ni mzinzi wa kutupa, kashindikana. Aliyeshindikana sio mume mzinzi, aliyeshindikana ni wewe mke ambaye sio mzinzi. Kwa hiyo usitupe lawama kule, usitupe mishale kule, it's you. Nilikuwa nafanya counseling wiki hii. Kwa hiyo mama akawa ananielezea shida nyingi sana za mume wake. Tatizo, matatizo, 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 karibu saa nzima na nusu yanayomhusu mumewe. Kwa hiyo mwishoni kabisa katika conclusion akaniambia, kwa hiyo sasa mshauri, huyu mwanaume tunamsaidiaje? Tunamsaidiaje huyu? Umesikia matatizo yake yote. Nikamwambia, wewe ulifikiri matatizo yako kule? Nikamwambia huyu mweke pembeni, hana shida huyu. Unasemaje? Nikamwambia huyu hana shida. Sasa mwenye shida nani? Nikamwambia mwenye shida huyu hapa nayeongea naye. Sikuelewi. Nikamwambia wewe ndio una shida. Katika tafiti za wanasaikolojia walifanya utafiti wakasema mafanikio ya mume au mafanikio ya mwanaume yanategemea aina ya mke aliyempata, lakini mafanikio ya mwanamke hayategemei aina ya mwanaume aliyempata. Tarudia hiyo statement ya kifilosofia na kisaikolojia, ngumu kuielewa. Inasema mafanikio ya mwanaume yanategemea aina ya mwanamke aliyempata, lakini mafanikio ya mwanamke hayategemei aina ya mwanaume aliyempata. Kwa hiyo mafanikio yako kama mume, yako kama mwanaume, kwanza hayakutegemei wewe mwenyewe. No. Pili, mafanikio hayo yanategemea huyo uliyemuoa. Kama hujaoa, huyo utakayemuoa ndo anakuja na package ya kufanikiwa kwako au ugundu la kufilisika na kuishiwa na kuharibikiwa iko kwa mwanamke. Lakini sasa bahati mbaya nilitarajia kwamba mafanikio ya mwanaume yanategemea aina ya mke aliyempata na mafanikio ya mwanamke yanategemea aina ya mume aliyempata. Hiyo ndio nilitarajia. Lakini sio. Mafanikio yameegemea upande mmoja tu. Hayajakaa balance kwamba yanategemea mwanamke, yanategemea pia mwanaume. Yameegemea hivi. Yanategemea mwanamke tu. Kwa hiyo vijana ambao bado hamjaoa, swali lako la msingi sana kujiuliza, unamuoa nani? Unamuoa nani? Kwa sababu unayemuoa anaweza kuja na package ya mafanikio yako, au anaweza kuja na package ya vurugu akakuvuruga. Umeshasikia mtu anasema huyu kavurugwa? Anaweza kuja na package ya vurugu, box la vurugu, akakuvuruga, akakuchanganya, akakufrustrate, hata kama umesoma ukawa sio chochote, si kitu, si chochote. Maisha ukayaona hayana ladha. Miserable mwanamke. Kwa naongea na nyinyi wanawake, kwa sababu kuna wengine ndoa zenu tayari ni mbaya, mnawalaumu watu wawili, mnamlaumu mume na nani? Na shetani. Kwa hiyo mimi nataka niwaweke hao wote wawili pembeni na watupa kwenye box kule. Shetani nje, mume nje. Nataka niongee na wewe. Nataka nikuonyeshe wewe jinsi ambavyo unaweza kuwa sababu ya mafanikio au kushindwa. Sasa nilipokuwa nimechukua hii statement katika psychology, nikaanza kufanya utafiti wangu, kwa sababu mimi ni mchungaji, mimi mbali na mwanasaikolojia, mimi pia ni mchungaji. Kwa hiyo nikaileta katika hii fani yangu ya utumishi.
Nikajiuliza hii statement ambayo wasaikolojia wanasema, nikaichunguza kisaikolojia nikaona ina fact zake. Nikajiuliza hii kitu Biblia ina support kitu kama hiki? Nilipoanza kusoma Biblia na kufanya research za Biblia, nikagundua wanasaikolojia waliitoa kwenye Biblia. Kumbe sio wasaikolojia ndio waliosema, kumbe wanasaikolojia wameikopi kutoka kwenye Biblia ndo wakaileta. Kwa hiyo sio statement ya saikolojia, ni statement ya kibibilia.